Kama Gwajima na maana hakuomba mapema, ndio maana amekosea. Amekosea, ndio maana amemkuta aliyomkuta, matatizo aliyopata, amemkosea Mungu, wala sio yeye. Ukiona adhabu unaipata, unapaswa ukae chini. Sheikh kuzungumza hata kipindi kilichopita, kae chini utafakari, ni nilikosea wapi. Tukija kwenye swala ambalo umeniuliza kuhusiana na maaskofu juu ya kauli zao kwamba Jumapili wataendelea tena, tumeona wakiwa kule mahakamani. Baada ya hapo wale yazungumza tumeyasikia. Nchi yetu inaendeshwa kwa mujibu wa sheria, ushanifahamu? Maana kuna watu wananikoti vibaya, kwa kuwa wewe imani fulani unawataki kwa sababu wao ni imani fulani. Mimi sihataki hapa, sizungumzie mambo ya kiimani kabisa. Hapa tunazungumzia kama Watanzania. Hata Gwajima nakumbuka miaka ya nyuma utawala wa Kikwete alisema tusilete mambo ya dini kwenye mambo ya kisiasa. Alizungumza mwenye Gwajima. Na mimi leo nazungumza hivi. Hapa mimi sileti mambo ya dini kwenye mambo ya kisiasa. Ushanifahamu? Au kwenye mambo ya nchi. Ushanifahamu? Dini kila mtu anaheshimu. Mimi Muislamu namheshimu sana Mkristo. Na Wakristo wanatuheshimu sana sisi. Na sisi tunapendana. Maisha yetu tunaishi kwa kushirikiana. Bwana hiki hiki hiki, ila kila mtu ana imani yake na ana kile ambacho yeye binafsi anachofanyaje, anachokiamini. Kwa hiyo hapa najaribu kuiweka sawa watu wasio kaanza kuhukumu. Wewe ni upande wa Kiislamu, kwa nini unashadidia Wakristo kupata matatizo haya, hususan kanisa fulani kupata matatizo haya? Haya matatizo hayajazalishwa kwa sababu ya udini. Hapa tukieleweke. Kilichosababisha matatizo haya ni siasa, ndio yaliyozalisha haya matatizo. Hapa nawaelewesha kwanza ili niweze kukujibu swali lako. Sawa? Kilichosababisha matatizo haya ni nini? Ni siasa, sio dini. Wala dini hazikukutana mpaka ienda serikali wakaamua kufungiana. Ni siasa. Dini, watu wa dini wanataka kuingilia siasa. Wakati ukija katika Warumi, sikumbuke ni ngapi, jana nilikuwa nasoma na mtu mmoja katika Biblia inasema kabisa mamlaka ya nchi yametoka kwa Mungu. Mamlaka ya nchi, kiongozi, ukimwona kiongozi wa nchi ndani ya Biblia Warumi sio ngapi ngapi, ushanifahamu? Kwa mujibu wa Biblia, ushanifahamu? Mamlaka yale ya ukimwona kiongozi wote yametoka kwa Mungu. Ushanifahamu? Ukimheshimu kiongozi wa nchi umemheshimu Mungu. Sio, unaelewa? Hivyo unaweza kumkosoa Mungu leo?
Huwezi.
Na kuuliza, unaweza kumkosoa Mungu?
Huwezi.
Na maana unapokosoa yale, kuna kukosoa kwa lengo la kutengeneza. Unapoenda kutoa statement mbele ya watu, na kuja kujibu swali lako, kuna kitu nakiweka sawa hapa. Unapokwenda kutoa statement mbele ya watu, lengo lako la statement ni nini? Kwa sababu kila kitu kina makusudi haya matatu. Nasema kwa lengo la kumdhalilisha, nasema kwa lengo la kumkumbusha, nasema kwa lengo la kujipromoti mimi. Vitu vitatu tofauti. Kumdhalilisha na kujipromoti ni vitu viwili tofauti. Gwajima alipoona kwamba chama kimemtema mapema tu, akaona hapa mimi nikajiwekee ukuta gani sasa hivi nijilinde. La msingi mimi nikaonekane mpinzani, niwapinge, niachane na ubunge, niachane na kitu fulani, ili mradi hata wakiniingilia kwenye mambo yangu ya kiimani. Anajua kabisa alichokifanya Gwajima ndicho alichokifanya Tundu Lissu. Kwamba ninachokifanya ninakwenda kulikosea taifa, ni lazima taasisi yangu itafungwa, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya taasisi yangu hii ya kidini siruhusiwi kuzungumzia vitu fulani. Sio, unaelewa? Kwa ndio maana tukiwachunguza hata baadhi ya viongozi wa Chadema wanapokwenda baadhi ya nyumba za ibada, baadhi yao, sio wote, hawazungumzi kuhusu swala la kuligawanyisha taifa. Wanachozungumza, jamani, tulinde amani ya taifa letu. Kwa kitendo kilichotokea kwa, nakuja sasa kukujibu swali lako, kitendo kilichotokea kwa wajomba wachungaji ambao wameenda kanisani na wakazungumza kwamba Jumapili wataendelea na ibada kama kawaida. Wakumbuke serikali sio serikali inahukumu pande zote. Unapofanya makosa serikali lazima ihukumu pande zote. Serikali ni ya kwetu, lakini tunapokosea ni lazima tuhukumiwe. Kama wao watapingana na serikali, kwa sababu yale ni maamuzi ya serikali. Serikali imefungia taasisi kwa sababu taasisi inaendeshwa ndivyo sivyo. Taasisi inaendeshwa ndivyo sivyo. Nilizungumza hapa. Huyo mwana mapinduzi mwenyewe wewe kila siku hahubiri watu wamuogope Mungu. Anahubiri kuhusu taifa. Lengo la kanisa ni nini? 70% ni kumhubiri Mungu, kumtangaza Mungu na wema wake na mambo mengi ambayo ameweza kuyafanya. 30% ndio utagusa kidogo mambo ya kitaifa kukumbushia, lakini kuna njia zake jinsi ya kukumbushia. Ushanifahamu? Huyo mwana mapinduzi, nenda kwenye akaunti yake yeye ya kanisa lake la YouTube yake pia. Ushanifahamu? Asilimia zaidi ya miaka mitatu anaisema serikali.
Je, ndio lengo la kanisa limefunguliwa kwa lengo la kuisema serikali muda wote, au lengo la kanisa limefunguliwa kwa ajili ya kuwatengeneza watu kiroho? Ushanifahamu? Kwa ukija kugundua hapa utaona kuna utofauti mkubwa. Lile genge la jana ni genge la Mwana Mapinduzi. Mwana Mapinduzi ni chawa wa nani? Wa Gwajima. Kwa maaskofu wa jana wasijizime data. Waiache kwa kuwa wameshampata mwanasheria. Ushanifahamu? Wamwache mwanasheria afanye kazi yao kwanza. Wasimvurugie ili baadaye aje asuse kama kulivyosusiwa Chadema. Ushanielewa? Wakimvuruga kwa sababu watakosea, wamwache afanye kazi yake, si wamemwamini. Na bahati nzuri serikali iko wazi. Ushanifahamu? Wataenda mahakamani, watasomeana, bwana tatizo lilikuwa hapa, lilikuwa hapa, hukumu itatoka. Vyombo vya sheria vyote vifanye kazi. Wao wasitake kuviingilia vyombo vya sheria kwa lengo la kutaka kutibua. Najua wametumwa, mimi nakwambia wametumwa. Si wanaenda kumtembelea Lissu gerezani?
Wale maaskofu.
Mwana Mapinduzi. Mwana Mapinduzi na Tundu Lissu ni ndugu, yaani marafiki. Gwajima na Tundu Lissu ni marafiki. Ushanifahamu? Gwajima alikuwa anawauma tu CCM. Anawachezea chezea tu CCM, alikuwa na yaani alikuwa anaangalia maslahi yake ndani ya CCM, tuseme hivyo Gwajima. Lakini uhalisia Gwajima nafsi yake, ushanifahamu, ni rafiki wa Tundu Lissu. Kwa hiyo wameenda kutembea gerezani, kumtembelea Tundu Lissu gerezani. Tundu Lissu kwamba komaeni hapo hapo. Kumbuka huyo Tundu Lissu ndiye aliyesababisha Chadema imefungwa na Chadema imepigwa pini sasa hivi. Chadema imefanyaje? Imepigwa pini. Chanzo ni Tundu Lissu. Anataka kuwaingiza mkenge wale maaskofu, ile askofu asimsikilize. Kama wana wanasheria wamemchukua Kibatala, sawa? Wamsikilize Kibatala anasemaje? Ushanifahamu? Wasimsikilize Mwana Mapinduzi. Mwana Mapinduzi ni akili ya Tundu Lissu. Wakimsema wamsikilize yule, watu wa Gwajima wataendelea kuumia kwa sababu zifuatazo. Watataka kuvunja sheria kimakusudi, mwisho wa siku watakamatwa, ushanifahamu? Kwa sababu mwisho wa siku watahamasishana vitu visivyokuwa na maana. Gwajima kashatambua makosa yake. Umemwona kasogea karibu? Unamwona alijitokeza kuzungumza? Mwisho juzi tu Kinondoni washamtimua tayari ubunge. Jimbo liko wazi. Gwajima juzi tu Kinondoni washamtimua ubunge tayari, jimbo liko wazi.
Sio mbunge.
Sio mbunge tena pale. Tumeona viongozi wa Kinondoni wa chama, tuliona klipu zinatembea zile. Washamvuzisha, washamuondoa kabisa, washamremove kabisa kwenye system, ushanifahamu? Kwa sababu alifanya mambo kwa ujinga bila kufikiria. Ndugu yangu, huwezi kushindana na mamlaka.
Kwa taarifa ambayo jana tulikuwa tumeona inatolewa pale na wakili wanamuita Kibatala pamoja na maaskofu, anakuambia kwamba kwa barua ambayo walipelekewa walivyoichunguza, ilivyochunguzwa, haikuwa imekaa kama barua rasmi kutoka kwa waziri husika mwenye dhamana ya mambo hayo yote. Kwa hiyo walivyoangalia barua inaonekana kwa ni barua ya michongo michongo ambayo kuna watu wamekaa kuitengeneza, lakini haina muhuri yoyote ya kiserikali. Kwa hiyo serikali haijatoa tamko kwamba kanisa lifungwe. Kwa hiyo kuonyesha kwamba kuna namna fulani za uniuni ambazo zilifanyika.
Hivi nikuulize swali, akili ya kuwaza ndogo tu, wewe mwenyewe binafsi hapa, nani anisikiliza? Serikali siku zote haijaona mpaka kanisa limefungiwa, mpaka pale wanapelekwa polisi wanazuia, hawajaona. Sasa wanasemaje barua mchongo mchongo? Wanasemaje barua mchongo mchongo? Wao wanataka kupotezwa. Yaani wanataka kupotezwa na mwanasheria wao au wanataka kupotezwa na baadhi ya washauri. Wafate procedure za kisheria, ile ni taasisi, wakifuata procedure itafunguliwa, itaendelea kufanya kazi. Rais wetu hana kinyongo na nini dini hizi dini zetu. Kwa sababu serikali yenyewe haina kinyongo na dini, wala rais wetu hana kinyongo na dini. Ndio maana tunamuona Rais Samia leo anajitoa, anatoa michango mingi mingi kwa mataasisi mbalimbali ya kidini. Upande wa makanisa amekuwa watu wengi ni mashahidi. Amekuwa akitoa milioni 100, milioni 50, milioni ngapi? Ushanifahamu? Na juzi kati wiki kadhaa zilizopita tulimuona alikuwa Diamond Jubilee pale. Alikuwa na askofu nani sijui nani, jina limenitoka kidogo. Ushanifahamu? Hana kikubwa watu wafuate sheria. Ushanifahamu? Swala la kusema sijui imeandikwa kimchongo mchongo kimchongo mchongo, lengo kuwaaminisha watu kwamba Gwajima kaonewa. Gwajima hajaonewa. Gwajima amefanya makosa. Ushanifahamu? Yeye bora angestiki tu kwenye mambo yake ya kisiasa. Ushanifahamu? Asingeenda kuzungumzia kanisani. Kwa nini apeleke yale mambo kanisani? Yesu alisema anazungumza kama mwananchi, mkazi wa wapi, wa Kawe sijui. Ushanifahamu? Hazungumzi kama mbunge, hazungumzi kama kiongozi wa dini. Why aende kanisani? Kwa nini aende kanisani akaeneze chuki? Kwa sababu kule ni kueneza uchuki, ni uchochezi. Ule ni uchochezi. Ushanifahamu? Unapokwenda kwenye nyumba ya ibada, nyumba ya ibada jukumu lake linafahamika. Jukumu la nyumba ya ibada ni kuweza kurutubisha nafsi za watu. Kwa hiyo Gwajima alichofanya ni uchochezi.
Ushanifahamu? Mimi nasemaga Tundu Lissu make huwa anawashwa washa. Tundu Lissu huwa anawashwa. Na maana ndio alimpa ushauri, Tundu Lissu huwa anawashwa. Wewe nikuulize swali. Tundu Lissu asilimia kubwa na ama mada na maana yangu hivyo. Nikupe mfano. Gwajima mimi simhukumu sana kwamba yeye ana tabia zile za upinde, hana. Hizo Gwajima hana. Ile mimi na uhakika hana, kwa sababu ni kiongozi wa kidini, kiongozi wa kiroho, hayo mambo hayataki. Ushanifahamu? Lakini anaingizwa hasara na Tundu Lissu. Tundu Lissu wenzake ni upinde. Kwa sababu watu wanamtetea Tundu Lissu ni mashoga. Tundu Lissu, hebu mchunguze kwenye nini, kwenye mikono yake. Wewe mbona hapo ulipo hujavaa cheni, hujavaa shanga mkononi? Mwanaume mwenye akili zako timamu, kiongozi, unavaje shanga mkononi? Wewe jiulize, kina Martha Karua wale ambao yeye wanamtetea, wana taasisi yao ya ushoga iko kule, ambaye nani huyu Maria Sarungi yuko kule kwenye taasisi ya ushoga. Kuna kauli naweza nikaitamka, ni msagaji mzuri tu. Ila kwambia ukweli, Maria Sarungi ni msagaji mzuri sana. Kama kilichotokeza Maria Sarungi, Mange Kimambi, wanajulikana tabia zao. Mange Kimambi kahaba. Mimi nakwambia Mange Kimambi ni kahaba. Au wote hawa ni genge la Tundu Lissu. Na Tundu Lissu anaangalia ni watu gani. Ndio maana Gwajima akamwambia mwana mapinduzi, kaa kwa Tundu Lissu. Mimi naenda huku. Huku Tundu Lissu CCM hakuja kwa mikono salama. Alionewa tu huruma, bwana njoo, ushanifahamu? Lakini moyo wa Gwajima hauko CCM, mimi nakwambia ukweli.
Uko Chadema.
Ule moyo wake uko Chadema, yule ni mpinzani. Ushanifahamu? Huko alikuja kuigiza tu. Gwajima mnafiki, nikwambia una mnafiki chawa, kwani uongo? Ushanifahamu? Kwa akili ya Gwajima ndio akili ya Tundu Lissu. Lakini asiokijua Gwajima, Tundu Lissu asilimia kubwa anaongoza asasi za kiraia ambazo asasi ambazo zinatetea ushoga. Leo wewe mwenyewe ni shahidi. Baada sisi wa Tanzania kupinga ushoga, kuna klipu kama miezi mitatu nyuma iliyopita kabla Lissu hajawekwa ndani. Sikumbuka alikuwa amewekwa kabla hajawekwa. Kuna watu walivaa vitambaa wakitetea ushoga, wameshika bendera ya Tanzania. Jiulize, Tanzania ni chama gani kinachotetea ushoga? Ni Chadema. Chadema ndio wanatetea ushoga. Ukizungumza kuhusu mashoga wao wananyanyuka, haiwezekani, haiwezekani, kwa sababu nani yule nani wao mwenyekiti wao ni memba wa mashoga. Mimi nakwambia ukweli, ndio kama Mange Kimambi alichokwambia juzi, kamtoa mume wake akiwa uchi. Alikuwa yuko live kwenye nini? Alikuwa yuko live kwenye nini?
Insta.
Kwenye Insta. Baadaye katokea mume wake katoka kuoga huko, mkia unaning'inia. Yule hakushtuka.
Mange.
Mange huyo hakushtuka watu wa. Mimi nimetumia ile kibora kwa angalia. Kasema Mange, sasa Mange. Ukimwona mtu mwepesi wa kutukana, hiyo ni kahaba. Ukimwona mtu ulimi wake mwepesi sana kwa ajili ya matusi, Mange ni kahaba. Nitakupa historia yake kwanza. Kuna kipindi tutakifanya. Nitakupa historia ya Mange, alikuwa wapi, alikuwa anajiuza wapi, alipata mzungu wapi, alitapeli pesa wapi.
Mange anajiuza.
Mange kahaba, mjomba Mange kahaba.